Mon cher, lakini neno ya kweli. Unasikia? Juu ule bibi wangu mimi namtambua très bien. Eko na ile roho ya kuhangaika hangaika. Ni kwepesi kabisa. Hivi sio tunaweza kufezeka mfamilia. Mtu anaweza kumfuata na mambo ya mipanga.
Tushafezereka. Mupanga basi tele kunyumba.
Sana kwa.
Tafika na kwako ndio.
C'est grave, hein? Il faut trouver solution kwa.
Mimi niko na maordone kesho Emerance eko naenda.
Oui.
Atampata.
Ile itakuwa solution mzuri.
Baba Emerance, ukinifanizia vile sijui kama nikufanizie nini muhii dunia.
Ah, madam.
Unisaidie, unisaidie Emerance, mtoto yangu. Usipime kubaki, usisaulike hata na usishinde, kuna kitu kinashindikana kama dunia.
Emerance, unasikia?
Ndio hapana, sikia hapana tena lwasi.
Ah.
Eh, baba Emerance, mimi fukuza mbele kunyumba.
Pesa. Ah.
Juma manake ndio tu mlango watu mimi nakia mbele nimesha mpaka kansela. Mimi naenda mbele kunyumba.
Sawa, pole sana.
Emerance, usisaulike mtoto wangu na usishinde Emerance wangu, nisaidie. Si ndio mimi mama yako, sio nitafanya je?
Mie nitamtoa Emerance.
Sawa Emerance, mimi naenda mbele ya kaka kunyumba.
Pole sana, pole.
Ndio, pole sana.
Ah, hii mambo ya kansela hii. Vraiment mon cher, unaona hii problème eh? Problème yana inakutisha mfamilia. S'il vous plaît, tunaenda. Kupitia ukijana huyo anasumbua familia.
Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Il faut kurésoudre problème kabisa. Na kutilia confiance sana.
Basi kansela kwa mposition ya kubeba mupanga. Eh? Usio nasema kama inakuwa ni mambo mengine hii.
No, hata kwangu anaweza ukafika.
Normalement mimi sita accepter bila bitu. Sawa bo, mimi naenda basi kumwangalia mtoto tumanguo.
Eh bwana, njoo kwenda. Pole sana rafiki yangu.
Ndio.
Vraiment natila confiance sana juu ya programme ya dada.
Ndio.
Ah, il faut tu résoudre le problème. Ewa, tusiachiliane ndugu yangu. Hii ni familia. Kubaya kabisa.
Ndio.
Okay. Sawa, mtenda bien.
Sawa sawa, babakia mzuri.
Okay, merci. Okay, merci. Mwende bien. Okay, merci. Ah, hatari ya mtoto kansela. Tumaliza akili mfamilia. Vraiment. Hii mambo hii. Ah.
Dada. Dada. Dada ule. Pardon, dada, pardon. Pardon, pardon, pardon. Eh, ni wewe dada, pardon. Dada. Nasema kwanza kutafuta kuongea na wewe. Majina mbali ya kuonana mengi dada. Sogelea kwanza. Mbali. Nakuona unatoka huko. Unaenda unatoka wapi? Unaenda wapi?
Tazama watu wale
Ah, unaenda nitembeza. Kwako kabisa Mungu alifanya kazi, inabidi kumshukuru Mungu. Juu kabisa alikuumba roho yenye kutulia kabisa. Juu batu wengine banekalaka masura tu Tanzania sa bankola, lakini kwako Mungu alifanya kazi. Ah, nitashukuru sana ukinisikiliza. Unaweza nisikiliza?
Wao wenyewe.
Kweli? Naweza ongea. Lakini unashinda nisikiliza, lakini itakuwa mzuri uniruhusu kuongea na unisikilize.
Oh, ongea na unasikia kama na wewe na
Okay, juu hatuwezi ongea sana, naona ni mbalabala humu. Kwanza ya kwanza gisi tuko hivi ni kushushisha heshima wewe. Juu mtoto wa mwanamke hapashi kuongea na mwanaume mbalabala. Lakini kwa kutunzia yako heshima inabidi tunaikala fashi moya tunaongea. Itakuwa mzuri sana dada ukinisikiliza nimero kwa telefoni juu kukutunzia heshima na tutaongea. 80 combien?
82.
82 32 72 560. Dada isiku ya bongo. Napenda hii nimero ipite kabisa eh. Eh, juu naona sura yako kisiko kiana na tabia yako itakuwa vile vile. Okay, asante dada. Inapita nasikia inapita eh. Merci, merci.
Kansela. Kansela. Oh, mon frère. Oh, voilà.
Biko yo.
Mimi kwa kuangalia angalia huku.
Karibu tena.
Ah.
Mon frère, niko naangalia kwa nyumba safisha safisha tu busafi ng'ombe watoto wanakuwa kalemba. Depuis niligonjwa madame akaniponyoka.
Jofil.
Make mfrere hapo unaniona.
Ndio.
Ah, basi bana basi niponya tu chupu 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 chupu.
Kansela. Pambana ndugu yangu.
Ndugu yangu kabisa nilipambana, banasema moto mukiluba. Banasema mwana muluba nensungu, mwana mulume kwitela, wabyanji kaleka, wabajila mafuku mangi. Kaluka shikwa lukashikila mafuku bungi. Mon frère, tajigamba kwanza kia hapa ndugu yangu.
We. Makona.
Habari ya kunyumba.
Nzuri.
Uko bien?
Ndio mimi naona sasa mabadiliko yanaonekana. Hivi sisi nilikuyaka na hapo pana mabadiliko.
Maki ndugu yangu, hadisi ni mrefu sana. Hadisi ni mrefu.
Ndio.
Ni mfano banapika chakula kisha kupika chakula banakutuma kumai na kanyungio.
Si unamaanisha nini? Unaweza kufunza.
Ndugu yangu, maisha yangu mimi niko wa kuhangaika tu, kuteseka tu. Yaani niko na windwa kila saa. Ni mfano wa nyama anapikwa mshale, kuna mwanga damu, biko nafuata kwenye damu yake iko naenda. Nikaona nilikuwa napanga nikiwa nikuone. Nilikuwa napanga nikiwa nikuone. Mie niko na mama yangu.
Ndio.
Lakini mama yangu kwa maisha yako nanibeba, nikawaza ni mfano wa mtu kufuga mbuzi au kuku, anampangilia sema au kuku akomale akuwe na minofu mubona nini mkulie. Na njoo maisha ya mimi na mama yangu gisi tuko naishi. Mama yangu alinipiga magonjwa sana ndugu yangu, karibu kuniua, karibu kufa. Hii nilikuwa mkulu tele, lakini bahati ya Mungu mimi napona.
C'est vrai?
C'est vrai kabisa. Na mahistoria yetu tulikuwa naishi wewe na mimi, nikaona inabidi nikufasirie maisha yangu gisi iko, sijui unaweza niambia nini, sijui nitatembea je.
Ah, ndugu yangu pole sana.
Ndio.
Pole sana magonjwa. Na ndio maana nikaangalia, mbona kansela haonekani? Ha? Sasa problem ya kufanya hivi. Kisu mimi naona hapa mimi rafiki yako. Ni mtu anaona hivi kamwili buloto.
Ba mudunia mlibukala musiku.
Ah, ndugu yangu matatizo, dunia ni matatizo. Sasa mambo ni nini? Kisu mimi naona hapa rafiki yako. Niko na formula naweza kupatia hapa hivi na naona mafanikio. Sasa nilishasaidia watu wengi sana.
Kweli.
Unaona? Unaweza kunilegezeka mwili budogo, mimi niko mtu kabambe sana.
Mfere, mimi niko napenda kukalamuka. Juu hii dunia ni kukalamuka, ukishinda kukalamuka utaliwa tu saku wa mufeti.
Hakuna problem.
Oh.
Na yote gani nitakusaidia. Lakini muhimu mama, sianza kutumika. Takuona ndio tutaongea kwa telefoni.
Kweli.
Nitakusinyale kisitoweza kufanya. Nitakusaidia hapo rafiki yangu, siwezi kukuacha. Kansela, kansela.
Oh, Wakiluba.
Sawa. Mimi sika kugawia ndugu yangu, sika kugawia. Niko napitia kwa Mangoi.
Ndio. Ah, okay pale. Sasa nilisikia si Pastor David alikuwa kutoka Bujumbura, ni kweli?
Salikuya baba moto moya baba.
Ah! Vendredi utakuwa maombi ndugu yangu.
Waombi baba.
Kweli kweli.
Tutaona bandari.
Okay, wenda bien.
Umsalimie na Chantal eh.
Ah, okay. Eh, tuko every day.
Eh.
Hapa. We shala shala, wapenda wako vya kusubatela.
Ndio bia. Au nishote mimi kabisa tamaa nisikiza kuhusu bia.
Wanyo kazi yako fieri. Hata bwana watapata shida we.
Wai wai. Mambo atafika tutakosana tu kwa tu nijua.
Utakupisha we. Ah. Ikala sho ikala sho. Unapenda tu kukupisha na kalaje.
Wai wai baya mwani kusa ah. Sana unishote mai.
Shauriane baya. Tuko tu basi wawili hata kuleta fujo.
Na mfuniko nitilie
Mfini wa ole sawa na mimi unaleta.
Na wewe nisaidie, si niko rafiki yako.
Mimi loane.
Nisaidie muda.
We
Ila tu fechoni.
Nitile kwa mfuniko.
nyangula twende. Ndio kwa
Sasa mimi
Ah, kazi ni baraka. Sasa mtoto ananisemesha sauti na kwa sababu unaitia mwako hapa baraka. Ah? Merci pardon papa.
nisaidie ndugu yangu.
Bila kwa hivi naye bila kwa hivi. Hapa watu wanakusikia barabara.